Asubuhi ya leo. Mutua,
Hello, yes sir.
habari ya leo ndugu yangu.
Salama sana.
Nimepokea ujumbe wako kuhusu patanisho. Hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea?
This is what happened, Mr. Gidi. Yeah, it was date 17. I was supposed to send 2000 to my wife. Pesa ya nguo. Alafu sasa ile siku nikawa mimi sina ile pesa. Na alikuwa already ameenda shughuli fulani kwa Meru. Sasa baadaye kunipigia simu kumwambia sina pesa, akaniambia hizo pesa peleka kwa makahaba. Mimi nikamwambia si ati mambo na makahaba, ni venye sina pesa. Kutoka hiyo siku yeye akakwama
Mpaka wa leo.
mpaka wa leo. Jana usiku ndo nimejaribu kumtext, bado nikaona ameshikilia ule msimamo, elekea pesa zako warembo, mi sina shughuli.
Na kwani amuishi pamoja?
By that time yeye aliondoka akaenda Meru, so amerudi tarehe 6 ndo amerudi Nairobi. Na kutoka arudi hatujaonana.
Na nimekuuliza, Ndio nakuuliza, mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapana, mimi nilikuwa namtembelea, juu anafanya kazi, yeye anafanya kazi mbali na penye naishi.
Ulikuwa na Oh. Okay, lakini ni mke wako ambaye anatambulika kama mke wako eh?
Yeah,
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie ili
nijue msimamo wake.
ujue msamaha kama bado atarudi muwe pamoja ama ameamua kwenda kwingine.
Yeah.
Na labda nikuulize, wewe umekuwa ukijihusisha na mipango ya kando, kwa sababu vile nazungumza ni kama tayari ana habari kwamba labda wewe ni mtu wa kuwanyanya.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Na kwa nini anakuambia upeleke hiyo pesa kwa makahaba?
Unajua kila time naweza kaa kama wiki moja pesa, wiki moja pesa. Sasa mi sometimes ni ile tu kuzusha, namwambia sina pesa. Sasa hiyo ndo ikileta hiyo shuksha sasa.
Oh, kwa hivyo ni yule ambaye anapenda pesa sana eh?
Yeah.
Anyway, ni wote, si wewe peke yako. Shikilia hapo kidogo. Shikilia hapo kidogo tumtafute eh?
Okay, sir.
Usikate simu. Bwana Mle, si hivyo ndio watu vijana wanasema hapa nje.
Ah, we.
Pia huenda ikawa labda hataki mambo ya Mutua tena, na ni muhimu mtu aweze kujua ili aweze kujua ni hatua gani atakuwa anachukua. Kwa hivyo tunamtafuta Frida ili waweze kupatana. Hello?
Hello.
Frida, habari gani?
Sasa.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo Nairobi.
Oh.
Si unajua Gidi na Ghost asubuhi. Hello. Hello Frida.
Nakusikia?
Unanipata?
Eh?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Meshack Mutua. Unamjua?
Mwambie anipigie simu.
Naona kupigia simu eh?
Eh, mwambie anipigie.
Haya, Meshack Mutua.
Hello, sir.
Frida anasema umpigie simu.
Hello?
Hello?
Yes?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Frida, umesikia sauti yake kweli?
Ati?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani Mutua, kwani unatembea tena? Umesimama mahali pamoja kwa sababu kuna kelele sana mahali huko.
Hapa.
Kuna upepo.
Kuna upepo ama nini?
Nimesimama.
Unajua wakati unapatanishwa unafaa kutulia mahali moja ili uweze kusikia vizuri, kwa sababu inaonekana wewe ulikuwa unatembea.
Ah, nimesimama.
Sasa unaona sasa Frida amekasirika, amesema yeye umpigie simu.
Ah. Unajua sasa shida Gidi, mi jana nimempigia. Hello?
Endelea, tunakusikia.
Jana nimempigia simu. What she told me is that ako na shida ya credit, nimwekee credit. Unaona? Mi nikamwekea credit. Ile credit hakunipigia. Sasa asubuhi ndo naona ameniflash. Kumtumia text ananiambia, anasema Ananitumia text zingine mbaya mbaya sana, shida ni nini?
Text mbaya ambayo unamaanisha nini? Amekwambia nini kwa hiyo text?
Hey, hata haziwezi semeka.
Kwa hivyo ni mambo ya matusi.
Ah.
Okay, alafu ukachukua hatua gani?
Please enter the number you wish to call and then press the
Ai,
Sasa
pound key.
nini endelea na bwana Mutua? Ama yuko anaenda kwa parade ama nini? Kwa sababu vile
Different.
hayuko concentrate hapa, akili yake iko na kazi nyingine hapa, ama yuko kazi.
Kabisa. Eh? Labda iko job.
Unajua ni afisa wa KDF, labda anapatanishwa na pia yuko kazi.
KDF. Yes.
Kwa sababu concentration yake unaweza jua huyu jamaa divided.
Divided attention.
Mwanadada naye anasema mpigie simu, na yeye mwenyewe pia anasema sijui mambo mwanadada na muitisha sijui credit nini.
Yes. Yeah.
Sijui tufanyaje huyo, tuachie hapo.
Tuachie hapo, labda kama tuna nafasi ya kufanya patanisho nyingine.
Hakuna nafasi ya kufanya patanisho nyingine. Tayari tumefika dakika 10 zimesalia ifike saa 3.
Time.
Kwa hivyo ningependa labda bwana Mesha kama Mutua ampigie Frida kama wanaweza zungumza, kwa sababu Frida vile anazungumza anasema ampigie. Kwa hivyo mi nafikiri kwamba wanaweza pigiana simu ili waweze kuzungumza hapo zaidi, lakini kuna jambo ambalo limechipuka hapo ambalo labda ningependa wanajambo waweze kuzungumzia, na hii ni mambo ya na ni madai ambayo inatolewa kwamba wanadada.